Kusimama mbele yako na kusema kwa nini nilipiga kona angani na kubaki nilipobaki bila kwenda kugombea ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, katika jiji letu la Mbeya wachache wamesema hakuna maendeleo yanayotekelezwa. Lakini hivi karibuni, Mheshimiwa Rais, tumepokea shilingi bilioni 3 milioni 956 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu, na fedha hizi zinakwenda kugawanywa katika halmashauri zote. Sasa hili ni mojawapo ambalo pia limenifanya nibaki jijini Mbeya ili niendelee kusimamia vizuri na kuratibu shughuli hizi za maendeleo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, umeendelea kukarabati shule kongwe. Tumepokea milioni 899 katika shule ya sekondari Loleza na ambayo sasa imekwisha kamilika. Tumepokea shilingi milioni 752 shule ya sekondari Rungwe na ambayo sasa mchakato wa ukarabati unaendelea. Tumepokea shilingi milioni 795 shule ya sekondari ya Mbeya Day ambayo sasa pia ukarabati wake unaendelea. Ukarabati huu wa shule hizi za sekondari, Mheshimiwa Rais, umenifanya pia mimi nisiende kugombea hata kidogo, ili angalau nibaki jijini Mbeya nihakikishe shule hizi na azma yako inatekelezwa vizuri. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, katika jiji letu la Mbeya umeleta fedha nyingi sana za ukarabati na ujenzi wa vituo vya afya. Ukienda katika wilaya ya Chunya, Mheshimiwa Rais, kuna vituo vya afya vitatu kule Mamba, pale Chalangwa na pale Mtande. Ukienda Mbeya vijijini, Mheshimiwa Rais, kuna vituo vya afya vitatu. Kuna pale Ikuti, kuna pale Ikukwa, Ilembo na Santilia. Ukienda jiji la Mbeya, Mheshimiwa Rais, kuna vituo vya afya vitatu. Kuna kituo cha Nzovwe, cha Iyunga na kituo cha afya cha Igawilo ambacho juzi umekipatia milioni 500 kukipandisha hadhi kutoka kuwa kituo cha afya na sasa kuwa hospitali ya wilaya. Lakini ukienda kule Kyela kituo cha afya kimoja cha Ipinda, ukienda kule Busokelo vituo vya afya vitatu, kituo cha Ntaba, Isange na vituo vingine vingi ambavyo umevitekeleza katika jiji letu la Mbeya, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hospitali kubwa tatu ulizoleta bilioni 4 na milioni 500, na sasa umeendelea kuongezea shilingi milioni 300 300 katika hospitali mbili na milioni 500 katika hospitali moja. Hivi vituo vya afya na hospitali hizi, Mheshimiwa Rais, pamoja na shilingi bilioni 4 ulizozileta kwa ajili ya kujenga wodi kubwa la mama na mtoto hospitali yetu ya rufaa na ambalo sasa linakamilika, na uliahidi kuleta shilingi si chini ya bilioni 6. Mheshimiwa Rais, fedha hizi nilikaa nikatafakari sana na sikuona haja hata kidogo ya kuendelea na gia yangu ya kwenda kugombea, na ambako kila nikikuangalia sijui kama ningeshinda. Mheshimiwa Rais, ni vichekesho lakini tunakusumbua kweli. Sisi tunaomba uendelee kutuwia radhi sana. Lakini Mheshimiwa Rais, nayasema haya kwa sababu gani? Kuna propaganda nyingi ambazo zinaendelea katika majiji yetu ambayo tunayaongoza. Sasa hivi Mheshimiwa Rais unaendelea kukarabati uwanja wa ndege. Umeleta bilioni 14 na milioni 700 kwa ajili ya kutengeneza runway pamoja pia na kufence na kutengeneza lile jengo la abiria. Lakini pia umeleta bilioni 4 na milioni 600 kwa ajili ya kuweka miundombinu ya taa pamoja na shughuli zingine. Kwa si chini ya bilioni 20 umeendelea kuzileta, na tayari mkandarasi ambaye anajenga one stop center border post ya pale Kyela ndiye huyo huyo pia anaendelea kutengeneza uwanja wetu wa ndege. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, shughuli hizi ni nyingi sana. Tukienda kwenye mashule tunapokea kila mwezi shilingi milioni 901 mpaka milioni 937. Sasa pesa hizi Mheshimiwa Rais, nikiondoka nikaenda kugombea, sijui kama nitakuwa nimetii na sijui kama nitakuwa na nidhamu mbele ya mamlaka. Nihitimishe tu kwa kusema mamlaka haya na madaraka haya umetupatia wewe kwa kutuamini sana. Lazima na sisi tuweze kujiamini ili tukusaidie wewe kufanya kazi kubwa ya kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Kwa hiyo niendelee kuwa na ushauri mzuri. Nilimwambia Mheshimiwa Jafo kwamba nilieleza maneno yale nikiamini pia na wenzangu wachache watayasikiliza, lakini wapo walioona kama nachekesha. Lakini leo inawezekana wanashuhudia kwamba hakikuwa kichekesho bali ilikuwa ni filamu halisi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, mimi nakupongeza sana na usichoke kutulea sisi vijana. Tuna mihemuko mikubwa, lakini mbele yako naomba nimpongeze sana Mama Maria Mtunguja, katibu tawala wangu wa mkoa wa Mbeya. Kweli amenisaidia sana Kupunguza mihemuko mimi kama kijana. Wapo watu nilipofika Mheshimiwa Rais waliendelea kututukana. Ona kijana huyu anajidai na urefu wake, wakijua mimi ni mfupi. Lakini wengine wakasema ona kijana huyu amekuwa ni muhuni muhuni, anayapenda mapenzi, ni matusi baada ya kuwakamata watu wengi. Lakini Mheshimiwa Rais, nikudhihirishie, ndio maana nilioa ili niyatumikie vizuri hayo mapenzi ambayo wanasema mimi nayapenda. Lakini ukweli ni kwamba tunatukanwa kwa sababu tunashikilia sheria. Umeona tumekusanya mapato Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuko vizuri, tulikuwa tumekadiriwa bilioni 12 tumefikisha, na mwaka huu wa fedha tumekadiriwa bilioni 15 kwa jiji tu la Mbeya. Tunakuhakikishia tutafikisha. Baada ya kusema haya, basi nakushukuru sana na asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya ndugu Albert Chalamila. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Chalamila na Mama Mghwira wametoa kauli muhimu sana kwa wanandoa katika siku za karibuni. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu